Tuko katika harakati ya dunia ya mpinga Kristo kuwapiga watu chapa ya 66, yule mnyama wa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13, ili wale wote watakaopigwa ile chapa ya 66 hao hawatatawala na Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki ndicho kipindi cha dhiki kuu. Kanisa lazima lipite katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Sasa kriteria ya kuweza kupita katika kipindi hiki cha dhiki kuu na kuikwepa hii chapa ya 66, Bwana wetu Yesu Kristo anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna amri za Mungu na imani ya Yesu. Lakini yule ambaye hataweza kushika amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu akapigwa chapa ya 66, mstari wa 9 unasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa. Mpendwa, iko mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo wapendwa, tuko katika kipindi kigumu sana katika hiki kipindi cha nyakati za mwisho. Tuko katika kipindi mpinga Kristo anahangaika kutaka kuitawala dunia. Sasa ili uweze kupona, Bwana wetu anasema wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo na imani ya Bwana Yesu. Sasa katika mazingira kama haya tunakutana na walimu wetu wanaotufundisha neema na wanaotuhubiria kwamba neema iliibatilisha Torati. Yaani ile neema ndio mwisho wa Torati. Yule Yesu kuja akatolewa sadaka, akafa msalabani, akafufuka, Torati iliishia pale pale. Hili ndilo darasa ambalo nataka tufanye, tulitizame kwa makini, wale wanaofundisha hivi na sisi wale tunaofundishwa hivi. Na waomba muisikilize roho ya Eliya inazungumza na kanisa la Mungu. Lakini kwanza hebu tujifunze hili neno neema maana yake nini? Maana kwa watu wengine wanasema wakati wa neema, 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 hawajui neema maana yake nini. Neema ni mema yote aliyofanya Mwenyezi Mungu kupitia msalaba kwa ajili yako ili ufanyike mwana wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa neema. Kwamba Mwenyezi Mungu katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ni baraka ya ulimwengu mzima ambayo Mungu aliupenda akamtoa mwanae wa pekee. Sasa huyu mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani, alafu akaweza kushinda yale mauti akafufuka. Kwa hivyo yule atakayemwamini, atakayeiamini ile kazi ya msalaba iliyofanywa na Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, atakayeamini hiyo kazi anakuwa amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Na neema hii haikuhitaji wewe kufanya tendo lolote. Ni neema ya Mungu, ni undeserved favor for humanity. Yaani Mungu ameupenda ulimwengu akatuletea huyu mtoto wake wa pekee ili sisi tuweze kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo sasa, imani ya Yesu ni kupokea hii neema. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na walimu wetu. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na wachungaji wetu. Something which is totally true kabisa. Sasa swali letu la msingi, ukishaipokea hii neema, swali je, neema imeifuta Torati? Yaani zile amri 10, kama zilivyokuja pale mlima Sinai kwa ajili ya wana wa Israeli, haikuhusu tena. Ndilo darasa ninaloomba tuweze kulifuatilia kwa pamoja, kwa sababu walimu wetu wanatufundisha kwamba baada ya kwamba umeipokea hii neema, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuikubali kazi ya msalaba, basi jukumu lako ni moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Kwa hivyo unakuwa na jukumu moja tu la upendo, ndio kila kitu, kama anavyoona katika ile Injili ya Yohana. Katika ile Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 15. Tukisoma katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mstari wa 17, haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Nawaamuru nyinyi mpate kupendana. Kwa hivyo Torati yote ilifutwa ikaandikwa katika neno moja, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa hivyo kwa maneno haya na kwa mistari hii na kwa maneno haya ya Mungu yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu, walimu wetu wanatufundisha kwamba kwa wakati huu sasa Torati haina umuhimu sana. Umuhimu uliokuwa nao wewe kama mwana wa Mungu ni moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ukisoma ule Warumi, tuangalie kile kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 14. Paulo anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hivyo mtu akifanya maovu, mtu anakuja kanisani labda amefanya labda yule mtu muovu, sisi hatuhusiki tena kumweleza mtu uovu wake. Yaani mzinifu tusimwambie uzinifu, tusikemee dhambi. Yaani kwa maana hiyo sisi tusikemee dhambi kwa sababu Yesu alishaifia dhambi. Hatuko tena chini ya sheria, tuko chini tena ya neema. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na walimu wetu. Kwa hivyo wapendwa, darasa letu tunataka kuona, je, mafundisho haya ya namna hii yatakusaidia wewe kupona chapa ya 66, yatakusaidia wewe nguvu za giza uweze kuzikimbia, uweze kupona nguvu za giza. Je, haya mafundisho ni sahihi kwa kanisa leo au sio sahihi? Manake wako wa Sabato, wako watu wengi sana, iko debate kubwa hapa. Lakini roho ya Eliya ndiyo final, ndiyo yenye final message aliyoiandaa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Eliya yu waja kwanza, naye atatengeneza yote. Sasa naomba tuingie darasani tuweze kuona kwamba haya mafundisho yapo sahihi au hayapo sahihi. Karibuni wapendwa. Tukiangalia katika ile waraka wa Paul kwa Warumi sura ile ya 6 mstari wa 15, Paul anawaambia Warumi hivi: ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. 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 Yaani Paul wakati anaeleza mambo kwa Waefeso, kwa Wagalatia, kwa Wakolosai, ambayo leo ndiyo watu wa neema wakiwa wanajaribu kutengeneza mahubiri yao ili kuifuta Torati kupitia kazi ya msalaba, sana sana utakuta wananakili au wanakopi nyaraka za Paul kule kwenye zile Injili nne. Sio sana kuwaona wakienda kule, Paul hawajamuelewa. Lakini Paul mwenyewe ambaye wanamnukuu Apostle of Gentile, mtume wa watu wa mataifa, mtume wa neema, anasema hivi: ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Anakataa kwamba hatuwezi kufanya dhambi eti kwa sababu sisi tuko chini ya neema. Maana yake ni kwamba hatuwezi kuona uovu, hatuwezi kuona dhambi mbele yetu tukahubiri upendo wakati dhambi tunaiona mbele yetu. Haiwezekani, hicho kitu hakipo. Lakini tukimwangalia pia Mtume Yohana, Ambaye ndiyo Apostle of Love, amezungumza masuala ya upendo, Mtume Yohana katika ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6, Yohana anasema hivi, kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Yaani Kristo akikaa ndani yako, yani ni nadra, haiwezekani ukatenda dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kwa hivyo mtu anayetenda dhambi anasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, huyu mtu anakuwa ni muongo, hajamuona mwana wa Mungu wala hajamtambua. Lakini mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hivyo ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa huwezi kuzivunja kazi za Ibilisi kama hakuna torati.